Siku ya leo tulikuwa tunafanya tathmini yetu, ilikuwa ni kikao cha tathmini ya tamasha la Kisarawe ambalo tuliliita Kisarawe Ushoroba Festival, na tumeona tufanye tathmini hii kwa sababu imekuwa ni mara ya kwanza tumefanya tukio la ukubwa wa aina hii kwenye wilaya yetu ya Kisarawe ndani ya mkoa wetu wa Pwani, na ni tukio ambalo tulilipanga ndani ya muda mfupi sana. Tumeanza kuliandaa ndani ya mwezi mmoja mwaka huu na limeweza kufanikiwa, lakini pia tulihusisha wadau mbalimbali kutoka serikalini na nje ya serikali. Kwa hiyo tukaona baada ya kufanya tamasha lile na kufanikiwa, licha ya kuwa na mapungufu na changamoto mbalimbali ambazo tumezipokea na kuahidi kuzifanyia kazi na kuomba radhi kwa changamoto zilizojitokeza, wadau wetu wamesema wako tayari kwa ajili ya msimu mwingine wa Kisarawe Ushoroba Festival. Kwa hivyo napenda kwa heshima kubwa na taadhima kuwatangazia umma wa Tanzania kwanza kwamba tunawashukuru, pili tunaomba radhi kwa mapungufu yoyote yale yaliyojitokeza ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi, tatu kuwatangazia tena kwa mara nyingine tena kwamba tumeanza mchakato wa kujiandaa na msimu mwingine wa Kisarawe Ushoroba Festival utakaofanyika mwezi wa pili mwaka 2022. Na kwa kipekee kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadau wetu wakubwa wa awali, WWF Tanzania, Vodacom Tanzania Foundation, Bima, shirika la bima la taifa NIC, kwa kusema kwamba wataunga mkono tena tamasha hili kwa sababu wameona jinsi gani tamasha limekuwa na impact kwa jamii, limeweza kushika licha ya kwamba ni mara ya kwanza limefanyika. Lakini pia niwashukuru wadau wetu Wizara ya Utalii, Maliasili na Utalii. Tulikuwa na katibu mkuu kwenye uzinduzi akatupa maelekezo kwamba tamasha hili kwa jinsi ambavyo limekuwa ni zuri, kwa jinsi ambavyo limepokelewa, liwe ni tamasha ambalo litafanyika kila mwaka na liingie kwenye kalenda za wizara yake. Kwa hiyo sisi tunachofanya hapa ni utekelezaji wa hayo maelekezo. Lakini wenzetu pia wa Baraza la Michezo Tanzania wanaoshughulikia na masuala ya riadha wakapropose kwamba na hili Kisarawe Ushoroba Marathon pia iweze kufanyika kila mwaka na maandalizi yaweze kuanza mapema zaidi. Kwa hiyo mimi niwashukuru wizara husika na taasisi ambazo ziko chini ya hizi wizara, Baraza la Michezo Tanzania, wenzetu wa TANAPA, wenzetu wa TFS, wenzetu wa TAWA, kwa kuanza na sisi vizuri, lakini pia kwa kuona impact ambayo tumeipata na kusema kwamba tutaendelea kuwa pamoja na tumeanza maandalizi rasmi kuelekea msimu wa mwaka 2022. Lakini la pili ni kurudi kwa jamii ya Tanzania kuwashukuru kwa wale ambao waliweza kushiriki nasi kupitia tamasha hili. Tumeweza kupata fedha ambazo zinakwenda kukarabati jengo letu la mama na watoto. Kama nilivyoelezea awali kwamba sehemu ya mapato yatakayopatikana kupitia Kisarawe Ushoroba Festival, Kisarawe Ushoroba Marathon itaelekezwa katika kuunga mkono harakati za halmashauri yetu ya wilaya ya Kisarawe kuboresha huduma ya mama na mtoto. Na tayari tumeshaanza, tumeshatoa fedha kwa hospitali yetu ya wilaya na tumeanza kufanya Jumatatu hii iliyopita ukarabati mkubwa wa jengo letu la watoto la RCH, kwa maana jengo la mama na mtoto. Na niseme tu kwamba bila michango hii lile jengo lilikuwa na hali mbaya sana, na kama unavyojionea msimu wa mvua umeanza na paa lake lilikuwa limeshaharibika kabisa, lilikuwa haliko katika hali nzuri ya kuweza kutumika. Kwa hivyo kupitia tamasha hili tumeweza kupitia wadau, wananchi wa Tanzania wenzetu kuacha alama ambayo inadumu. Na sisi tumesema kwenye jengo hili la hospitali la mama na watoto ambao tumeanza kulikarabati kupitia tamasha hili, tutaweka jiwe la msingi ama bango na kuelezea kwamba ukarabati wa jengo hili la mama na mtoto umefanywa na wadau wote walioshiriki Kisarawe Ushoroba Marathon, wadau wote walioshiriki Kisarawe Ushoroba Festival, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ndio wametusaidia kufanikisha ukarabati huu ambao kwetu sisi ni tunasema tunashukuru, kwa sababu hakuna jambo jema kama kumhudumia mama, hakuna jambo jema kama kumhudumia mtoto na kuhakikisha kwamba anapata huduma nzuri zaidi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wetu wote ambao tumeshirikiana nao na kuwaelezea kwamba tunarudi kwao kuwashukuru, kuomba radhi kwa mapungufu ambayo yamejitokeza, lakini zaidi kuwatangazia kwamba tumeanza kujipanga kwa ajili ya msimu wa Kisarawe Ushoroba Festival mwaka 2022, kwa ajili ya msimu wa Kisarawe Ushoroba Marathon 2022, na tunatarajia kuwa hata na rally kwenye msimu unaokuja. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mazuri zaidi, yatakuwa ni mengi zaidi na muda ni wa kutosha kujipanga zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha tuweze kushirikiana katika kufanikisha msimu unaofuata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.